Mungu. Sio kwa sababu mtu ukiwa ni mtu unaamini, unamwelewa vizuri, unasemanga hata kama hajanipea, hata kama ameongea mbaya, najua tu atanipea tu. Si unamjua? Sio kama umenielewa. Kwa mfano hapa kuna watu ambao I trust. Naona? Na njoo huyu nikimwambia nataka 3,000 kuna jambo nataka kufanya, ama hata 50 atatoa, na hiyo kesi itaishia wapi? Lakini kuna watu hapa siwaamini. 1,000 nitaimbwa. Apostle kazi yake ni kukaa kwa ofisi. Mimi nimekuwa ATM yake ya ku withdraw. Na ni 500 anaongelelea ni 1,000 na nusu. Sasa simwamini kwa mambo ya Mungu kwa hiyo, lakini naweza kumwamini kwa kuruka na kuimba, nitamweka kwa praise. Sio kama umenielewa. Lakini kwa hiyo aaminiki. Sio kama umenielewa. Sio kama Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama kuna sasa kuna kuaminika tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuaminika tofauti tofauti. Kuaminika tofauti tofauti. Sasa mtu ambaye anaamini Mungu, unapoweka imani, unaona Abraham aliamini Mungu. Sasa yeye hata Sara ndiye tu alikuwa kisirani. Ndiye alimwambia ingia kwa mfanyi nini? Kwa huyo mtenda kazi. Tena alipobeba mimba tena ndiye anafukuza ule mtenda kazi. Ndiye anamwambia nilikwambia. Sasa ingine kuna watu wengine ambao wanakuambia, na ukiingia kwa shida wanakugeuka, wanakuambia na nilikwambia usifanye, na ndio nilikwambia. Kwanza wanakugeuka na wanakuwa mbaya sana. Wakali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Abraham alikuwa anamwamini Mungu. Unaona? Na bado Mungu anataka kujua vile anavyomtrust, anavyomwamini. Akamwambia nataka mtoto wangu, nataka uende unitolee Isaac. Akachukua akapeleka. Hey, mtu is trusting ya kwamba huyu Mungu hata kama nikitoa anaweza provide hata wengine. At this own age. Sio kama tuko pamoja. Jambo la kwanza, hivi you don't, kama uamini Mungu ni ngumu sana, yani ngumu sana kutoa vitu, kutoa pesa kwake. Kwa sababu yani sasa kwanza hapo hiyo ni njia moja ya kuamini. Yule mtu kutoa. So unajuanga watu wamegrow kwa imani, si kwa wanaomba na sauti. Ambia mtu ni kutoa. Oi. Najua ni kuabudu kwa kutoa. Yaani si wingi, mimi siongei kuhusu wingi. No. Hata kama akona anaweza kuwa na 150 atoe 100, ametoa zaidi kuliko yule akona bilioni, akona bilioni 3 ametoa 1. Unaona? Sasa hii Bwana Yesu asante. Kwa sababu there is no way. Hiyo ni jambo moja. Nataka nijibu maswali watu wengine wameuliza. Kwa sababu ni siku ya mafundisho. Ambia mtu leo ni siku ya mafundisho. Yes. Bwana Yesu asante. Trusting, when you are trusting, wakati ambapo unaamini Mungu, utapata ya kwamba Bwana Yesu sana, hakuna kitu ambacho unaweza huwezi kumpea kwa maana unamwamini. Ai. Hakuna kitu huwezi unamwamini. Unamwamini kwamba huyo Mungu atarudisha, huyo Mungu atanibariki, huyo Mungu atatenda. Sio kama tuko pamoja. Kwa hiyo kwa kuamini Mungu, ujue mtu anaamini Mungu si kuimba sana, si kucheza sana. Hakuna mtu anaweza kucheza kama shetani na kuruka kama shetani. Lakini utaona anacheza na mkifika kwa kutoa uone amerudisha, amejikunja. Mpaka anauliza hii keyboard kitapingwa lini? Haleluya. Kwanza saa hiyo ya kutoa nasikia kuna vitu vinamchokora, kuna vitu vinamchoma. Yaani anasikia itapita hii kiko, isaba, hii nini itapita wapi?
Lakini yule anapenda Mungu anakuanga kwanza hiyo wakati wa kutoa ndio anataka. Are you getting me? Kwa sababu huyu anamwamini Mungu. Anamwamini Mungu. Na anaamini ya kwamba Mungu ni aliumba mbingu na nchi. Na vile anasema ndivyo anamaani. Yes. Ndivyo anavyomaanisha. Sijui kama tuko pamoja. Praise the name of the Lord. So huyu mtu anasema kwamba tumeomba na sadaka tumetoa. Kuna anaweza kuwa sina shida. Yeye alikuja akatoa 7,000. Lakini huyu mtu is not a tither. So yeye alitoa 7,000 ambaye miracle. Yes, kwa fungu la 10 hayuko hapo. Sio mama, umenielewa? Sasa yeye amesema sawa, nimetoa 7,000 ya kuvunja madhabahu. Lakini kwa nini? So alikuwa avunje madhabahu apokee haraka? Akanyange pakubwa, makubwa makubwa. Kwa fungu la 10 hapo hayuko. Mungu akimwangalia kwenye kitabu cha Malaki anamuona mwizi. Kwanza anafaa kuwa ndani. Sio kama tunaelewana kitu tunazungumzia hapa. Kwa sababu hiyo swali iliulizwa na kuna watu wengi sana waulize hiyo maswali. Huyo mtu, maandiko inasemaje? Mama mmoja akakuja kwa Yesu. Akamwambia, huyu mtoto wangu anateswa na mapepo. Haleluya. Nimempeleka kwa wanafunzi wako, wametoa hiyo pepo wakashindwa. Tuko pamoja. Yesu akasema, nimepeleka kwa wanafunzi wako. Na kwa sababu watoto hawakuwa na revelation waelewe huyu mama ni mtu wa aina gani. Wao waliingia kukemea pepo. Wakemea pepo ikasema siendi na siendi na siendi ngo. Basi akapeleka yule mtoto kwa Yesu. Akamwambia, naomba huyu mtoto wangu umponye kwa sababu nimempeleka kwa wanafunzi wameshindwa na kufanya nini? Yesu alimpatia jibu moja, alimuuliza, itakuwaje nichukue chakula ya watoto nipatie mbwa? You are unworthy for this miracle you are claiming. You are not ashamed of God. Kama tunaelewana? You are not ashamed of God. Yaani kuna miujiza. Sasa anaambiwa kwamba wewe kulingana uko na covenant na mapepo, wewe ni mtoto wa shetani. Are you getting me? Maybe huyu mtu inaweza kuwa kwamba huyu mtu alikuwa ni mganga na ameleta mtoto. So yeye anjalipendi. Si kama tuko pamoja. Tuko pamoja. Sasa Yesu akamkemea. Akamuuliza, itakuwaje nichukue chakula ya nini ya watoto? Watoto chakula ya watoto nini ipewe mbwa. Lakini uzuri yule naye yule mama alikuwa tofauti sana. Akasikia mahali ameshikwa. Hakukataa kama ni mbwa. Alisema yes. Lakini akasema kwamba lakini nao watoto no mbwa huwa wanaokota visehemu visehemu ama pisi zile zinaanguka watoto mezani watoto wakikula. Kwa hivyo mimi nataka tu, nimekubali mimi ni mbwa, natamani tu, nataka haki ya mbwa basi. Yesu akasema Israeli yote sijaiona imani kama hii. Why? Unaona? Anabishana Yesu kwa maana bado huyo mtu ametoka kwa wanafunzi, amekuja kwa Yesu mwenyewe. Yesu amemfukuza, lakini kwa maana anamwamini Yesu amekataa kuondoka. Are you getting me? Kwa maana amemwamini Yesu amekataa kuondoka. So mtu anakuambia ametoka kwa madhabahu mahali kama hapa ambao watu hutendewa, watu hupona ukimwi, watu hupona diabetes. Watu wana nini? Huyo mtu hakuwa anaamini ya madhabahu. Alikuwa anakuja kujaribu na Mungu akamuonea mbali, akamwambia kwenda kabisa wewe. Sio kama tuko pamoja. Kuna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana katika ile Zile baraka, katika zile miracles zina tofauti. Unaona? Unajuaje kwa nini mtoto huyu mama anateswa, kwa nini huyu anateswa na nini? Tunaona huyu mama anateswa. Bwana Yesu asante. Huyu mtoto anateswa na mapepo. Unajuaje kwamba huyu lazima hii mapepo iwe iko na uhusiano na mama? Always. Maroho zote zikiingia kwa mtoto zinakuanga zinatafuta mama. Hazina haja na mtoto. Sio kama umenielewa. Mahali zinapata nafasi. Hata Biblia inasema kwamba watoto wetu watatakasika kupitia sisi. Na wanabarikiwa kupitia sisi. Na kama kuna vifungo ni kupitia sisi. That is why maandiko inasema kwamba in the kitabu cha Maombolezo chapter 5 verse 7 inasema baba zetu hawako lakini walitenda dhambi. But sisi tunabeba maovu yao, waliotenda hawako. Mfano mzuri, hatungekuwa tuko hapa Kayole leo. Wamama wangekuwa wanazaa na uchungu kama si Adam na Hawa, our parents. But kile walifanya sasa ndio unaona kwamba sasa tuko nini? Tukikuwa tuko kwa shamba la Eden. Tunakula tu matunda huko na tunacheza football, wale wa football, wale wa volleyball na wale wa kuswim wanaenda kuswim. Sema amen. Hakuna nini tena? Hakuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Ili uelewe wakati Biblia inasema kwamba inazungumzia kuhusu nini? Mababu. Hiyo ni jambo moja. Ya kwamba mtu huyu ana shida ya kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Unaona? Wewe anakuja kwa Yesu, lakini Yesu anamwambia kuna kitu kingine unahitaji. Before hata upokee, you need to repent. Are you getting me? So kuna tofauti. Unaweza kuwa ule mtu ametoa offering, amevunja madhabahu ni sawa, lakini mtu hajai repent. Naona. Siku moja one on one. Nataka nikwambie one on one kwa mfano. Na nimepata watu kadhaa, but nazungumzia sasa huyu wa one on one. Akaniambia, "Apostle, kazi ile nafanya iko chini. Naomba uniombee biashara yangu iinuke." Sasa naye hakujua yule mtu amekujia ni nani. Bwana Yesu asante. So mimi nikamuuliza, "Unafanya biashara gani?" Akaniambia biashara tu. Nikamwambia, "Nataka uniambie biashara unafanya. Juu nakuuliza ni biashara gani, nikuombee ili stoko iongezeke." Akaniambia, "Nitakwambiaje? Sisi ni wale mimi nafanyanga kazi Koinange. Si unajua kazi ya Koinange? Sasa kazi ya Koinange ndio nilikuwa naambiwa stoko iko shi na wateja wako shi. Wako shi." Mimi I'm speaking the truth. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimevuta watu kadhaa. Naona sasa. So alijaribu kujitetea kwa njia zote. Unajua ni vile hata niko mgeni huko na nini na sijui kukaenda na kukaenda na kukaenda na kukaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Na ana njia ya kujitetea. Na ni sawa tu, ni kujitetea kwake. Ako right kwa kujitetea kwake. Unajua iko hivi na hivi, nilitafuta kazi nyingine sio ipata, sijui na kukaenda na kukaenda na kukaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuonyeshe what I'm talking about. Kila nizungumzie. Bwana Yesu asante. So hiyo inaweza fanya ule mtu muujiza wake usifanyike. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, inaweza fanya mlango mtu anataka ufunguke ukose kufunguka, lakini bado utafunguka. Inaweza kuwa Mungu anaangalia mlango ule mtu anataka ufunguke kwake, hajakomaa kiroho, na maybe ni pesa, na hiyo pesa hata itafanya angamie akizipata. Kwa Mungu anataka kwanza akomae kiroho, awe na misingi ndani yake.
The Bible inasema kwamba let us be rooted in Christ. So ana mizizi. Si kama tuko pamoja. Hana mizizi. Hana mizizi kwa Mungu. Kama kuna kitu Mungu anaangalia pia kabisa, hataki akupoteze. Maandiko inasemaje? Yesu akapeana mfano mzuri. Akauliza, inawezekana mtoto aombe mama yake, amwambie nataka samaki, ampatie nyoka? Ama amwambie nipatie mkate, ampatie mawe? Yesu akasema kwamba no, watu akasema haiwezekani. Akasema kwamba basi zaidi kuwapa nyinyi kile mnaomba. Haleluya. So kuna vitu vingine utapata kwamba Mungu akikupea ni kama amekupea kisu ya kukumaliza. Utajimaliza wewe mwenyewe. Si kama tuko pamoja? Amen. Yes. Mwanaume ambaye maybe wewe unaomba akukubali, apeleke nini, Mungu anajua hii ni instrument, ni weapon formed against you. Sasa wewe unajua so unapata kwamba unalazimisha, lakini Mungu anaona hatari mbele. Hatari mbele. Unajua apostle, huyu mwanaume abadiliki, abadiliki. Lakini saa ingine iwe hii mwanaume unasema ibadilike, ibadiliki, ni kitu ambacho kiliorganiziwa, kwa maana kuna mambo mawili. Mungu anaweza mbadilisha ama amwambie kanyanga makubwa. Sio kama tuko pamoja? Yes. Because zingine, unajua zingine hapa hata tunasemanga kwamba ni marriages. Si marriages. Ni kama we stay. Kwa sababu huyo mtu, sasa hebu nikuulize, huyo mtu mko naye. Haki ya nyinyi wadada mvu, Mungu awabariki sana. Haki mko na roho nzuri. Na wengi wataenda mbinguni express. Yaani mwanaume akae na wewe, amekaa na wewe 2 years. Na hajui wazazi wako. Hajai kanyanga kwenu. Na unasema mume wangu. Unamwita Mister. Unamwita Sugar Cane. Unamwita my password. Unamwita my sauti yangu. Hajui wazazi wa, hajai kanyanga hata kwenu. Hajui brother yako, hajui cousin yako, hajui sister yako, ni wewe anajua. For 2 years. For 2 years, huyu mtu hajaipeleka kitu kwenu. Na mnaendelea tu, unashika mtoto wa nne. Yaani atakwambia tu nilichukua town nikaona mtu anakaa sister yako. Anakaa wewe vile nilimuona, inaweza kuwa ni sister yako. Kuna shida because watu kuelewa kile kinaitangwa marriage kuna kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukienda kwa Biblia, kile kinaitwa marriage. Kwa sababu marriage si harusi. Jambo la kwanza. Hii ni ya sherehe sherehe? No. Marriage ni mahali. Ni watu waelewane na mahali na wajuane. Ya nini mtu anaitwa, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Eh? Unaona Yakobo ameenda kwa Labani. Hiyo muda wote ni courtship. Akijua maango na mahandi for 14 years. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaitwa mtumishi wa Abraham ameenda kwa Rebeka. Ni kwa Rebeka? Yes, ameenda kwa Rebeka. Amepata mama hapo na brother. Sionangi baba akitajwa hapo, si kule alikuwa. Bwana Yesu, anaweza kuwa alikuwa Nairobi. Haleluya. Lakini na inachukua muda. Na kunapeanwa mahali. Mahali inapeanwa, msichana hajafika huko. Si kama tuko pamoja? Praise the name of the Lord. Hiyo mahali inapeanwa hapo na ni spot cash. Ambia mtu na ni cash. Hakuna mambo urudi wiki ingine, no, tunamalizana hapo tuende na msichana.
Twende na msichana. Then wazazi, maandiko inasema ya kwamba ule mama na ango yake ambaye alikuwa ni Labani akawabariki. Mtakuwa na baraka aje? Haki. Unajua, acha tusemezane tu. Baraka mtazitoa wapi? Baraka za kwanza zinafaa nini? Kuna baraka za hapo. Ili sasa mkuje kwa kuhani. Kwa maana wengine waliwabariki si baraka, ni maandi na sema haleluya. Ili Mungu sasa mtumishi wa Mungu awabariki. Anaangalia aone pande iko kwa sawa, pande iko kwa sawa. Sasa aseme ya kwamba hakuna mshale unafaa kurushwa hapa, ufanye kazi. Kwa sababu kule wameelewana. Hata kama wamekubali, si wamekubali, lakini si wamejuana. Si kama tuko pamoja. Sasa inakuwa kuna kazi ngumu. Wakati mtu anakuja one on one, anaambia apostle, unajua kuna mwanamke mwingine anachukua mzee wangu. Lakini ukifuata katika in the new kukuta kwamba hii kile kilikuwa kikiendelea hapa si ndoa, ni friendship. Hata huyo amejoin tu friendship akawa watatu. Au akawa wa pili ama wa nne. Ni kujoin, amejoin group. Hii ilikuwa group ya WhatsApp. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliza jirani yako, ni ndoa ama ni group ya WhatsApp? Unajua group ya WhatsApp inakuanga na wasiwasi, mtu akienda atarudi, unabaki ukienda sindi. Mimi nasema aya, ambia mtu leo ni siku ya mafundisho. Kwa hiyo kama ni ndoa, unafaa kuombea huyu mzee kabisa na bidii yako kabisa, angalau mahali ipelekwe. Tuko pamoja? Mahali ipelekwe. Kuna mtu ataniambia apostle hapa, apostle a a. Si hata hizo maharusi unatuambia zinalipangwa maana zinafunjika. Yes, nakubali vizuri. Katika 90, 90, ni katika ndoa zimeunganishwa 95% za harusi, harusi ile inaitwa harusi zinafunjikanga. In fact hata ndoa za harusi zinavunjika kuliko ndoa za kawaida. And I will tell you the reason. Bwana Yesu sana. Ni katika sherehe. Hizi sherehe zinafanyikanga, sherehe. Si unajua harusi na sherehe? Hapo ndio maneno iko. Hapo kuna kuja maango na maandi. Na wake wa brother wako ambao ni mshirikina. So wakati ambapo wanaleta zawadi, wewe unafurahi unasema kwamba hata brother yangu aliniletea kitanda. Na hujui kama si kitanda ni njini. Hey, brother yangu ni mzuri. Kwanza unawapenda, kwani unafikiri unaweza toka kwao? Hata ukibeba mimba atakuwa mtu wa kwanza kumwambia unajua haleluya. Kwa sababu unaangalia useme, na unachukia watu wengine hawana hatia, unasema hawakukanyanga kwa harusi yako lakini walikuwa wazuri. Kumbe hata watu waliokuja ni wachawi. Walikuwa wanakuja kuroga. Ameleta mattress. Kumbe hii mattress iko na initiation ya spirit husband na spirit wife, iko na wenyewe. Kama tuko pamoja. Amekuja kwa harusi. Kumbe alikuja kula na akabeba mfupa akapeleka. Ukafungwe. Baada ya harusi pesa zinakauka. That is why harusi nyingi sana after harusi. Mimi yangu ndio haikuenda hivyo. Lakini mimi harusi nyingi unapataka watu kwa muda kwanza miaka 3 hivi, kama si Mungu awasaidie down the line, wanakuwa na ukame mkubwa wa pesa hujaionekana. Kuna wale kuja kufunga pesa, hakufunga hiyo ndoa. Wengine wameleta maani, wameleta leso hapo, si leso. Are you getting me? Praise the name of the Lord. Unaona? Wale wamekuja kutoa pesa hapo, wamekuja kutoa shida. Ni matatizo wamekuja kutoa. Hata wale wanapeana zawadi. Zawadi. So shida zinaanzia hapo, problem inaanzia hapo.
Na sasa harusi nyingi wala wanandoa hawa, kuna kitu ambacho hawatafutangi sadaka ya kudedicate harusi yao, ndoa yao. No, wanasemanga ni siku yetu ya kuvuna. Wanavuna mpaka hata kanisa inasikia imevunwa. Haleluya. Hebu nione wale, si vibaya, nione wale ambao ulioa na harusi hapa ama uliolewa na harusi. Inua mkono wako juu, sina ubaya. Amen. Tuanzie hapa Muturi. Ulifanywa pre-wedding? Okay. Wale walifanywa pre-wedding, mkono juu. Wale wa pre-wedding. Ulifanywa pre-wedding? Ongea ukweli. Ulitithe pesa ya pre-wedding? Yes. Ambao hiyo pesa ndio ziko na hatari sana. Amesema hapana. Hizi zimetolewa na watu hizi. Hizi. Na maandi na nini? Hiyo ni ndoa, hiyo ni mlango umefunguliwa mapepo. Kwa maana hiyo fungu la 10 ndio inafaa itetee. Ya pre-wedding ndio inafaa itetee hiyo ndoa. Haitoleangwi. Na si walaumu kwa maana hawakuambiwa. Ndio unaona mimi hapa naitwanga baicha nguvu. Kama inatolewa hapa, nasemanga hata wasiipewe, kwanza ikatiwe hapa. Labda ile sasa ile watatolewa huko, wakikosa kuleta hiyo ni sauli yao. Kama tuko pamoja. Hiyo wakinini mimi sina shida naye kwa maana siwezi so, fungu la 10. Na sasa nimekuambia kwamba hizi ni pesa zimetolewa na watu wakiwa watu tofauti tofauti, na wengi wanakuja, wengi wanatoa na nia mbaya. Nia mbaya. Sasa hii 10% ndio inafaa iwatetee, itetee. Kwa maana inaitangwa pre, kwa maana ni foundation ya wedding. Are you getting it? Ndio inaitangwa pre. Unaona sasa? Na watu wanakuja katika pre-wedding, wakuje watoe vitu, wakuje watoe pesa, ambao wanatoa pesa ambazo wameenda wakafanya, wakazifanyia vile wanakafanya, wakilete ni majini wanatoa. Ni kisirani wanatoa. Ni uchawi wanatoa. So unapata kwamba karibu watu kama 10 wameleta vitu zao hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mahali Mungu anasema, Mungu ana shida na hizo vitu zote. Kile anahitaji, sikwambii uongope, but kile kinahitajika hapa ni 10% na offering ya hiyo pre-wedding. Mungu anasema nitakemea mharibifu. Nitakemea mharibifu. Tukuje katika zile zawadi. Zile zawadi zinafaa kutolewa offering na zifanywe dedication. Unaona sasa? Including zote zinafaa kufanywa including hata zile zinaitwa pete. Na sio kila mtu ni mtu ambaye ako na mamlaka ya Mungu. Sio kila mtu wa kuziombea hizo vitu. Anafaa ni mtu ako na nguvu za Mungu. Sio kila mchungaji ana nguvu za Mungu. Aya, sukuma mtu mwambie sio kila. Unajua watu wengi they don't know. Yes. Hebu msukume mwambie na lugha ya kwenu. Hebu sukuma wewe mwingine mwambie na lugha ya kwenu, ya kwao. Kama unajua lugha ya kwao mwambie ashike mzuri. Yes. Sio kila, no. Sio kila mtu anajiita mtumishi wa Mungu ana nguvu za Mungu. Ana nguvu za Mungu. Yes. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ataombea hizo vitu ambaye hata hajulikani na kuzimu, au hata mapepo haimtambui, wachawi hawamtambui. Sio kama umenielewa. Kwa sababu inafaa siombewe hizo vitu. Na kimaliza siku mbili tatu, iwe zile vitu hao watu walikuwa wamenenea, wametuma, wameenda kwa waganga, hizo vitu already kumesikika mlipuko huko. Zimerudishwa mpaka tusenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Unaona? So process ya harusi inakuanga nzuri sana. The issue ni kwamba wale watu wanafanya hizo vitu hawana spirit, wao hawaelewi kama wako ni vita wametangaza. Unaona? Hawaelewi. Kwanza tu ikiisha wao wanasema ni hivyo tu, sasa tumeenda honeymoon, ni hivyo walikuwa wanasemaje? Haleluya. Sasa walikuwa wanasemaje? Sasa wanaanza kuimba ombea ndui yako, wataona tukishimba tukiendelea ni sawa, lakini wanajua walipanda. Wanajua kile nguo mtu alitoa alipanda.
Konesi alijoin hii kanisa. Ulijoin kanisa hili lini? 2012 hapo, si ndio? Lakini unaona, I think last year.
Amen.
Deliverance ya last year.
Amen.
Ndio ilikuwa ndio akikombolewa, mapepo ikaongea kuhusu vikombe vilioletwe.
Amen.
Na mtu wa familia.
Amen.
Yaani unajua hata mimi nishangaa. Nikonesi amekaa nini? Ako na muda hapa mrefu. Yaani tulikuwa tujifika kwa vikombe za harusi.
Amen.
Bwana Yesu. Asije saa nyingine hii mambo ya Mungu nayo ni ya ajabu.
Amen.
Na kweli kuna mahali alisema, aliambia Israeli, maadui wafukuza wote at the same time, nitawafukuza haiya after year.
Amen.
Ambia mtu haiya after year.
A year after year.
Naomba mwaka huu wale wamezuilia usinunue gari, usiishi kwako, wafukuzwe huo mwaka.
Amen. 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 Hallelujah.
Labda next year wafukuzwe wa ndege.
Amen.
Wale wa kukamata ndege, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Si ndio? Sasa wewe unataka tu saa nyingine, unajua lazima nikwambie the truth. Wewe unataka tuende kwa kanisa hiyo siku mambo yote, hiyo siku mambo yote iwe. Hapana, Mungu aliambia wana wa Israeli, hao maadui siwafukuzi wote at once. But nitawafukuza, lakini akawaambia, ninawahakikishia nitawafukuza mbele yenu, kwa maana vita ni zangu, haiya after year. Sasa wakifukuzwa wale wanazuilia usipate baiskeli huo mwaka, huo mwaka mwingine ni unaenda kwa tinga tinga. Huo mwaka mwingine unaenda kwa nini? Kwa Brombox. Huo mwaka mwingine unaenda kwa Land Cruiser. Huo mwaka mwingine unaenda kwa ndege. Pigia Yesu makofi mazuri. Sukuma mtu mwambie be patient with the process. Ndio njezi wanaitanga trust the process. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Yes. So kuna mtu mwingine Yesu anasema kwamba lakini Mungu kuna vile anafanya kama Mungu. Kama tuko pamoja. Bwana Yesu asante. Yes. Anasema sitawaondoa wote tu. Kunaweza kukaingia nini? Wanyama wa nini wa mwitu na wawararue. Bali akasema kwamba nitawafukuza year after year, yani mwaka kwa mwaka. So nikashangaa. Mimi hiyo jambo ilinishangaza because sasa kukitajwa vikombe. Sasa na kuna kule tu deliverance ilianzia nini huko na huko na huko na huko. Yaani tulikuwa bado hatujafika kwa vikombe. Tukaendelea tukafika. Imagine tukafika connection iko ya kaburi. Tukajua in the family kuna mtu anaendanga kaburini ya babu yake. Na anaongea na wafu. Anaongea. Anaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Unaona sasa hii deliverance iko na process. Na inataka a lot of humbleness and also patient pia. Sio kama tuko pamoja. Patient. Na pia kuelewa hizi vita ni Mungu anakupigania. Nimekwambia kwamba nilipenda Daudi ya kwamba alimwambia Goliathi, wewe unanikujia with sword and javelin. Bali akamwambia ninakuja mbele zako. Daudi hakutanja mawe. Nyinyi ndio mnasemanga alimuua na mawe. Daudi hakutanja na mawe. Hakumwambia nakukujia na hii mawe niko nayo. Alimwambia nakuja, I'm coming against you. Katika jina la Bwana wa majeshi unayedharau, kwa maana vita sio zangu. No, no, kwa sababu vita ni za Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Akamwambia vita, kwa sababu vita ni za Mungu. Anania ameenda, wamelewa na Petro, Anania ameambia Petro, wacha niende niuze ile shamba kwanza niko nayo, nilete hiyo nini yote hapa. Hata mimi Bwana Yesu sasa nitoe yote kama first fruit. Akaenda alipouza akaona hii huyu jamaa ametoa pesa mingi sana, haiwezi kujulikana. Maybe inaweza kuwa ni mke wake alimconvince.
Sijui, na ndio sababu na huwa nasema kwamba safari saa nyingine wewe uwe peke yako na waamuzi wako saa nyingine. Kwa maana usipokuwa na waamuzi wako tu, yule ambaye unasema ni rafiki yako, yule anasema ni shanda na pete yako, rafiki yako, ndio atatumika tu kukuondoa kwa madhambi, ndio atatumika tu kuzuilia usiende mahali. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Sio kama tuko pamoja. Lakini Anania anakuja akasema ndio hii nimeleta. Aliulizwa na Petro swali moja. Ni akauliza, kwa nini mmeelewana wewe na mke wako mkuje mundanganye roho wa Mungu? Wakiongea waliongea wakiwa wawili, lakini wakati anarudi anashangaa, anakuta ya kwamba vitu vichenjanga. Petro anamwambia, unafikiria ni mimi unadanganya, umendanganya roho wa Mungu. Kwa ufupi, vita ni za Mungu. Akaulizwa wakati ambapo kabla uuze, kilikuwa kiwanja kilikuwa kwa mikono yako, kwa mamlaka yako. Lakini wakati ambao ukaenda ukauza, kwa sababu promise yako ni kuuza, kilitoka kwa mamlaka yako. Na anaambiwa sasa, wewe tuliongea na wewe na ukale, na sasa ni mimi unaambia, lakini sio mimi unadanganya. Si kama uko pamoja. Kwa hiyo kwa ufupi anamwambia the battle is for the Lord. Wakati ambapo Bwana Yesu asana ya kwamba umetoa sacrifice hapa, umetoa fungu la 10 hapa, usiwe na wasiwasi. Trust the Lord, trust the process. Vita ni za Mungu, muamini Mungu hata mambo ikivuka, hata mambo ikiharibika, even if things are not going well, trust the Lord. Kuna ushindi pia pamoja na hivyo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wewe saa nyingine unaniambia kwamba apostle, unajua hata wakati ambao nikuja kwa kanisa, mzee wangu sawa alikuwa anakunywa kunywa anakuja late, lakini sasa hata wakati nimekuja, nilikuja nikakanyanga mafuta, ni kwa mfano tu. Sasa hata nini kwanza hata ndiye amekunywa zaidi na akakuja akiwa amembeba. Pao unashindwa, kwani apostle alimuombea na nisikia kwani nisikia akimuombea akamwambia nini pombe kwake iwe ni kama sumu, lakini mbona hata ndiye amekunywa zaidi. Mimi unifunji moyo na hiyo, nakwambia trust the process. Sasa anaikunywa ya mwisho ipewe kwa heri, kwa maana hataiona tena. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ama unjui hata mvua, ile mvua ambayo ishangi ni ile ya manyunyu manyunyu, lakini ile mvua kubwa inanyesha kunyesha, hiyo ipatie dakika nini, muda mfupi tu inaisha, watu waende. Na wewe Yesu tunajua si unajua kwamba ile mvua ambayo hiyo unasema hiyo ya rasha rasha, hiyo itarasha rasha irasha rasha kutoka saa 3 mpaka saa 10 na iishi. Lakini ukiona imeongezeka njua inaenda. Pigia Yesu makofi mazuri. So wakati unaona zile vita vimechacha, elewa ni kwenda zinaenda. Inaitwa the kicks of undying demon or witch. Sema amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwambie mtu inaitwa kicks of undying witch. Ni mateke ya mchawi anayekufa. Na hiyo teke ya mwisho inakuanga hatari sana. Unasikianga kaa mbali kwa maana inataka kwenda na moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pia Bwana Yesu makofi sana. Hiyo hiyo tu. Mpaka unaweza kujiuliza ukasema, ai sasa hii, sasa Mungu hata hii. Yaani unaenda unafanya fasting after fasting, vita unapata kwamba ndio zimekuja sasa, njoo ya kwamba ndio mapepo inaenda. Yaani mpaka unashangaa sasa hata kwani fasting ndio ililete nini? Kwani fasting? Si wewe unapingana, vita viko na mwenyewe. Wewe usukuma mtu mwambie just relax. Mimi nataka vita tuzipatie Mungu. Mjipatie mwenyewe. Wewe mwenyewe ukule unone, wewe mwenyewe usipandwe na usipishwe na wewe unaweza kushikwa na pressure na depression kama watu wa dunia. Wewe si mtoto yatima, unaelewa vita viko na mwenyewe. Viko na mwenyewe, lakini mpatie nafasi. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kila wakati wanakuambia, kila wakati nawaambianga kama kuna kitu ambao shetani atakai nini ujue na utambue ni kwamba vita vikiinuka, wakati vita vinainuka uone ni kama uko ni wewe unapingana sasa.
Ndio nanga mapepo isisikia hata hapa kwa ukombozi inasema kwamba huyo Yesu huyo nini, unaonanga inalenga nini huyo inaongea na apostle direct. Unaona? Inalenga wewe. Sasa wewe unapoelewa kwamba hii si yangu, hata unacheka tu. Ndio unaona kwamba ukiiambia tu tutaona kama utaenda. Then uweke imani ya kwamba vita sio zangu. Na unyamaze tu. Utasikia tu anasema, tunachomeka, wacha twende. Na umenyamaza. Tunachomeka, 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 turuhusu twende. Sasa unashanga. Na wewe umenyamaza. Kwa sababu umeelewa. Nimesema hata kwa moyo. Sasa hivi wanasema hatuendi, hakuna mahali tunaenda, tuko hapa mpaka nini? Tuko hapa mpaka next year but one. Na hatuendi. Wewe waambie basi tunaona kama utaenda. Na uachane nayo. Na in your heart useme umeweza na unajua vita si zangu. Wacha mwenyewe afanye ka. Dakika mbili itaisha. Utasikia basi. Mbona unatesa? Wacha twende basi tunachomeka. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu shetani anataka yale maroho, maadui anataka uone. Sasa wewe uanze kupingana wewe mwenyewe na kimwili. Are you getting me? Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. So that is why nasema kwamba ukiangalia nasema kwamba ukiamini Mungu, ungekuwa unaamini Mungu sasa ungekuwa uko na ndege. Lakini kwamba hata ni imani yako tu ndio iko na problem. Yesu akawaambia wanafunzi, imani yako, amen, your trust iko na shida. Imani yako kwa Mungu, imani yenu ni ndogo. Bwana Yesu asante. Bado kuna mahali umebakisha. Bwana Yesu asante. Sio kama tuko pamoja. Ya tatu, unapata kwamba Yesu nasema kwamba nilitoa nikafunja madhabahu. Ni sasa sina shida, hakuna problem nayo ya kufunja madhabahu. Lakini saa nyingine madhabahu tunapingana nayo wapendwa, na waambianga kila mtu, kila familia iko na madhabahu yake. Na ndio unaambianga mtu kama umevunja madhabahu na unasema bado hujaona tofauti, tafuta tena uvunje tena. Na ukikosa kuona tofauti, tafuta tena vunje tena. Na ukiona tafuta nyingine vunja tena. Kwa sababu watu wana tofauti. Kuna mtu akifunga kwenu, niliwaambia kuna mtu alitoa watoto wake wawili ama watatu. Aliitishwa watu, alienda mpaka huko ni baharini, alienda kiwango cha baharini sasa. Alienda huku na huku na huku, akakuta ya kwamba kwenu pia hata nyinyi wanganga original. Hata kwenu yani ona kwenyu tiba dhei. Unajua kuna mboma sio hivyo. Yani so anaroga hata kwa warogi. You get me? Wengi sana hapa hawezi kuelewa. Kuna mboma hata mrogi anaanza roga. Inaitangwa nini itoke nje. Na Tony amejua, ni wa mwingi anajua. Kuna mboma mimi nakuwa naongea kuhusu story ya Kitui. Unajua mimi sijui Western sana. Lakini kuna mboma mrogi anaanza kwenda aroge hivi. Anaua mtu imbaka pae kwake. Awe ameroga mkubwa wao. Are you getting me? Ameroga kwa mkubwa. Are you getting me? Na afundishwe adabu. Kwa maana hiyo ufalme huwa hawahurumianangi. Hakuna cha pole huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tuko pamoja. So nilikuwa nasema hivi. So unapata kwamba anapoenda kuna wale ambao wanaenda kwa mganga, wanaenda mpaka wanaambiwa hapa simwezi. So wanaenda mpaka baharini. Wakienda mpaka baharini, kile kinazungumziangwa huko ni nini? Awaambiangu huyo ni nini? Wanaambiangwa kuhusu sacrifice. Are you getting me? Hata kama huyo mtu ni nani katika ufalme wa giza, wanaambiangwa sacrifice ya huyu mtu iko hivi. Unaweza kuitoa. Ukiitoa, are you getting me?
Devil is not respect to any person. Kile analifaa kwake ni sacrifice. Sio tuko pamoja? Sasa ukifika huko, so unapata kwamba unamwendea hapa Kangundo kwa nani, kwa Kimondio, unapata hapo umemwendea hata amwezi, kwa maana hata hajaitoa sacrifice ya namna hiyo. Are you getting me? Kwa sababu kuna familia inaishi na maangano katika first born, mna nini? Kila first born ni wenu in the family. Kwa mfano sasa wewe unaenda na wewe unatoanga mbuzi na kuku, wewe wacha mchezo. Bwana Yesu sasa. So akifika huko kwa bahari hakuna jambo lingine, niambiwe sasa huyu mtu anafanyanga hivi na hivi na hivi, so utalipa hii. Ataamua, haleluya, aseme yes, oh, akisema no anaambiwa rudi nyumbani. Na akirudi nyumbani anaonanga mambo yake inaharibikanga vibaya kwanza. Amen. Hata wengi, wengi sana hata wanakufanga. Akikubali ni sawa. Are you getting me? So utapata kwamba that is the case nataka kuja sasa. Ni familia yenu ambao sacrifice, no, ni mtu ambaye yule ambaye aliwatolea the sacrifice. Huyu mtu ama wewe amekuendea, ametoa shamba, mwingine ametoa watoto, mwingine amesacrifice mama yake. Wewe kwa madhabahu hapa unatoa 200, you are talking about 7,000. Sio umenielewa? We, ambia jirani yako we. Yes. Kuna watu, huyu ni mfalme gani? Alitoa mtoto wake. Israeli walitawanyika. Hiyo maandiko iko wapi? Kuna mfalme Israeli walikuwa Israeli wakiwa na Mungu anapingana na huyu mtu. Huyu mtu akaangalia akakuta tunamalizwa, akachukua mtoto wake, alikuwa mtoto mmoja, hakuwa na mtoto mwingine. Akamtoa akamchinja kwa miungu yake. Israeli walipingwa na confusion, wakarudi nyuma. Wakarudi nyuma. Wewe unacheza, wewe unacheza. Israeli uzao wa Ibrahim. So that is when nasema huyu mtu anaweza kusema kwamba nimetoa, nimetoa, lakini madhabahu ile iko kwao, kumbe kwao nao ni kiti ya enzi ya shetani. Na mbona inakaa simbo, lakini watu walienda wakarudi na wakajipima na wakanji na wakanini na wakajidibaindi. Wewe unacheza wewe. Lakini mbona inakaa si simbo, inakaa simbo. But sacrifice agreement waliofanya ile inafanyikanga kwa hiyo nini ya sacrifice. It's not a nini. Sio kama tuko pamoja sasa. Yes. Ni wapi? Angalia. Angalia. Huyu mfalme alitoa. Nini? Alitoa first mtoto wake. Ni mtoto, alikuwa na mtoto mmoja wa kijana, akamtoa sacrifice. Nataka uniambie that niambie that offering. Mtoto mmoja, mfalme ako na mtoto mmoja. Maandiko yanasema yule alikuwa arithi ufalme. Kwa hiyo hata sio mtoto hivi, alitoa pia mfalme. Hakutoa mtoto wa kawaida. Maandiko yanasema ile alikuwa arithi, huyo mtoto ndiye alikuwa arithi ufalme. Na nakwambia ukweli, Israel was defeated. Walichanganyikiwa. Sio matuko pamoja. Bwana Yesu asante. Kusema huyu mtu hata kama anjui Mungu, lakini kile kitondo ametenda, hata nesha itaongea. Si nini? Amen. Hebu tu nini umeiona? Trusting in the Lord. Eh? Daudi anasema, eh? Anasema they cried up to you, you delivered, you delivered. They trusted you and they were not disappointed. Hawakuaibika. Walimwamini Mungu. They trusted. They trusted. Eh? Bwana Yesu asante. That Huwa nasema kwamba angalau tu wewe mwambiange tu Mungu, si unipatie tu hata kama ni kuota imani ile iko na apostle. Mimi nimeona yani, unajua hiyo ni imani ya juu. Usicheze. Mtu anayekuambia ako HIV positive. Kwanza yule msichana alipona hapa last year, huyo alikuwa stage 4, the last stage. Sasa hiyo ndio inaitangwa, ndio wanasemanga hizo ndio wanaita AIDS. Hizi zingine inaitwa HIV, hazina symptom. Huyu sasa vidonda vimeanza vimetokelezea nini na nini, stage ya, lakini akapona hapa. Sasa kama anapona stage ya mwisho, wangapi wanakumbuka huyu msichana letwe na mama yake hapa? Haikuwa ni last year. Last year. Akiwa stage ya mwisho, last stage. Yesu anaweza. Mungu anaweza. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Mungu anaweza. Jana ndio Njona alimpigia simu, hata niliichukua kwa maana nilikuwa naona kama ni kuna problem. Kwa maana alipinga very late kwa usiku. Jana nitoka hapa nikiwa nimechoka sana. Hata nilikuwa napigiwa simu na niangalia tu. Pastor Rose ananiuliza hii uchukui, namwambia wewe hata wewe unaweza chukua. Nimechoka hata sitaki kusikia nini. Sasa wakati ya Jona ilipinga, Jona alipinga late. Lakini wale walikuwa wanapinga sina namba zao. Yaani walikuwa na sina majina yao. Lakini wakati alipinga, nikaona ukiona anapinga na ilikuwa saa 4:30, nikiona anapinga kuna sababu. Akaniambia Apostle, mimi nilikuwa nikwambie tu pole sana sababu ninajua nimepinga very late, lakini nimesikia nimechomeka, siwezi lala na hii. Nikamuuliza nini huwezi lala naye? Akaniambia hii ushuhuda. Piga Yesu makofi. Akaniambia hii ushuhuda. Akaniambia kuna brother yake yule alikuwa mgonjwa hapa, alikuja, yeye alikuwa anaenda na nini hizi maroli zinaenda long distance mpaka Sudan nini na nini Zambia huko. Sasa yeye alikuja akangojeka, wale wanajua story ya kungojeka kwake wengine hapa. Bwana Yesu asante. Huyo alikuwa ni kwenda aende. Kwa maana stage ya mwisho brother zake walimleta kwake wakamwambia sisi, wakamwambia mama yetu alikufia kwako, wewe ndiye last born. Sasa huyu pia tumeleta akufie wapi? Akufie kwa mikono yako. Wewe ndio last born. Yaani hiyo ni mila ya nini? Haleluya. Sasa yeye walijaribu akasumbua naye akaona huyu mtu sasa, wakasema baada aende, tunajua tunapelekanga mikononi ya nani, aishi hapo. Lakini baada ya naye John akamleta, akaniambia akamleta hapa, nashukuru. Akaniambia apostle nimlete sasa, kama ni kukufia akufia hapa. Nimwambia hapa hakuna kukufa, hapa ni uhai in Jesus name. Na akapona. Simu nilimuona. Sasa baada ya kupona kuna wakati wamekuja one on one, kabuka appointment kutoka kwa nini, wakakuja one on one. So ile wakati walikuja kaniambia sasa amepona lakini huko kazini kule alikuwa anafanya kumewekwa mtu mwingine. Nikamwambia ina shida. Ile sacrifice alitoa ndio nasimama tu na hiyo. Nikamwambia Mungu, very simple tu. Maombi yahitaji mambo mengi. Huyu mtu alitoa sacrifice wakati alikuja kwa nini akiwa mgonjwa. Bwana Yesu sana. Natangaza kupitia hiyo sacrifice. Huyu ambaye amechukua hiyo kazi na motoa, hiyo kazi ilikuwa yake. Hiyo kete wake moto. Huyo arudi kwa hiyo kazi. Sasa alikuwa ananiambia unajua amerudishwa tu mahali alikuwa. Pigia Yesu makofi mazuri. So ananiambia, akaniambia saa hii tunaongea nini? Ako Sudani. Pigia Yesu makofi mazuri. But you see, ye mwenyewe nimempenda kwa sababu vile ambavyo amekuwa patient. Kwa sababu nilikuwa naona mwanzo mwanzo, unajua hatujaanza mambo yake jana. Lakini mwanzo mwanzo nilikuwa najua huyu tu atatoka aende, lakini nikaona tu amekuwa akosi kanisa, akosi kanisa, nikaona na huyu anaweza badilika. Najua kuna watu wengine lakini nikaona huyu kweli huyu Mimi niliona kwamba ni shida tu inamsukuma, lakini nikaona tu ametulia, lakini nikajua so long anatulia kwa hii madhabahu, so long ako hapa ataimba wimbo wa Yesu. Unaona? Naona sasa nilipomuombea pamemaliza tu kamuda, tuseme kama miezi mitatu tangu nimuombee hiyo ombi. So angekuwa akose patient yaende tu ni hivyo. Lakini unaona Mungu anataka kwanza, jambo la kwanza, yeye akipata kazi kufika kanisani ni ngumu. Jambo la kwanza ni ajenge nini? Awe deep rooted. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa sababu katika jangwa hapo ndipo Mungu anaweza kufundisha watu sheria zake. Ndio unaona kwamba hata mtoto wa shule akisoma anafaa asome nini? Mtoto afanye nini? Ukimpatia pocket money ya 10,000, nakwambia ukweli, huyo mtoto hatasoma. Anafaa awe na kanjangwa kidogo. Unaniangaliaje? That is why mimi nakwambia enda uchunguze, unakuta kwamba wale watoto wa maskini ndio mara mingi hupita zaidi na usoma. Unaona? Kwa sababu masomo si rahisi, inataka mtu ambaye hana njia nyingine ya kupitia. Ama pia anajua maana ya masomo. Sio kama tuko pamoja. Yes. Pigia Bwana Yesu. Yes, iko hivyo. So katika jangwa, even katika Israeli, Mungu alifundisha, aliwapatia wana wa Israeli, aliwapatia sheria jangwani. Kanaani hawangeambiwa, wangesema rudisha mpaka tusende. Huko kuna maziwa na asali, lakini hapa jangwani sheria zina nini wanapewa jangwani. Musa akifika, wakati Joshua amechukua usukani, hakuna sheria anawaambia. Anawaambia tu kama vile Musa alisema. Kwa maana Joshua hakuna sheria zingine analeta, hakuna kitu anakuja kufundisha, anakuja tu kuwakumbusha vile Musa alifanya nini. Ambia vile Musa alifanya nini? Alisema. Hiyo ndio sababu hata kama ni mhubiri anahubiri hapa, unaweza jua kama amekomaa ama hajakomaa. Kama amekomaa utaona akifundisha watu kile niliwaambia, si anafundisha mambo yake. Anakuja tu awafundishe. Baba anasema aliwafundisha hivi, baba aliwafundisha hivi, baba aliwafundisha. Sasa utajua huyu, lakini ukisikia anaanza kufundisha mambo yake, jua kwamba huyo si mwanafunzi wa apostle. Nani huyo apostle naye? Pigie Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu hawezi akafundisha kama hana kile ambacho kinafundishwa. Hebu nisikie kwanza, kama ile hapo mtu ametufundisha, kama ile anatufundisha, kama ile anatuambia, kwa maana Bwana Yesu asana. Joshua hakuna maana anasema, anawaambia watu, anawaambia kama vile Musa alisema, hiyo nchi itakuwa nini? Na anawakumbusha. Kwa maana hapa wameanza kuingia kuchukua land. Sio kama tuko pamoja. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa hiyo wakati wengine si kwamba Mungu atakubariki, Mungu atakuinua. Angalia watu wote, hata nani na nani, hata wale wahubiri wakubwa, utaona alianzia chini, lakini sasa hapo ili kwanza afundishwe, Mungu amfundishe sheria zake katika jangwa. Kuna mahali inafika mkuta kwamba hizo sheria za Mungu hata akifundisha haziwezi kuingia kwake. Kwa sababu sasa atajua atafundishwa aje huyu mtu? Hata ana hiyo wakati. Are you getting me? Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Hapa mwambie jirani yako, Mungu ananiandaa. Mimi ni bilionea. Yes. Na hiyo nakwambianga watu wote ambao wanaokaa chini ya mafundisho yangu katika madhabahu haya. Nakwambianga wote watakuwa malandlord, watakuwa na magari na watakuwa na mandege. Na sibahatishi nakwambia. Nakwambia utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor aliniambia kuna watu wanaombeanga. Ambia sasa, ambia hiyo, ambia apostle, unajua ile shida niko nayo huko airport. Unajua huko kunaitwa airport. Ni kwamba watu wana njia zinafunguka, mtu anaenda akiendanga. Ni msingi ya kuangi nini? Wewe unamwambia apokee haraka, sasa akipokea ameenda akiendanga na hana msingi. Na kikienda huko kikiharibika anarudi, anaona aibu ya kurudi pia. Kwa hiyo anajua anaona aibu ya kurudi. Sio kama tuko pamoja. Bwana Yesu asante. Sasa hiyo ni hatari, yule mtu akiwa hana ile mafundisho, hana ile misingi. Ameenda, unaona kwamba hata kama utaona mtu ako na msingi mzuri, utamuona hata kama ameshikana kazini Jumapili, but unaona kwamba Nini, anatoa fungu la kumi tu kawaida, naona kwamba sadaka kila Sunday anatoa.